Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification.
Kwa kile kinachoendelea katika taifa la Ukraine, hasa kikithibitishwa na Rais Volodymyr Zelensky kupitia vyombo vingi sana vya habari. Ni majonzi na vilio vikubwa sana ambavyo vinazidi kuthibitika kutokana na mashambulizi makubwa sana ambayo yanatekelezwa na jeshi la Urusi loko huko tangu mwezi Februari mpaka sasa hivi. Hasa analaumu sana kile kinachofanywa na jeshi la Urusi katika maeneo ambayo hayakupangwa wala kuweza kutarajiwa kufanyiwa ukatili ambao unazidi kuendelea katika taifa lake, kwa sababu watu wengi sana wanafariki na kuweza kupoteza maisha na kuweza kumfanya Rais Volodymyr Zelensky azidi kutafuta namna nyingine ya kuweza kuhakikisha ya kwamba anaimaliza vita hiyo, na si kwa njia ya amani, isipokuwa tu kwa mtutu wa bunduki ambao anaitegemea sana Marekani kama chanzo cha silaha pamoja na umoja wa NATO ambao umekuwa ukimsaidia sana lengo aweze kufanikisha vita hiyo. Hata hivyo, kwa kila ambacho kimezidi kuendelea, BBC imeweza kuonyesha matukio ambayo yamezidi kufanywa na jeshi la Urusi hasa katika maeneo ya kaskazini mwa mji wa Odessa, ambapo makombora yaliweza kurushwa na jeshi la Urusi kwa kutumia ndege za kivita 13. Mashambulizi mengine ambayo Urusi iliweza kuyatekeleza ni katika maeneo ambayo yanaitwa Mykolaiv, ambapo main airport ya maeneo hayo iliweza kusambaratishwa vibaya sana, ikijumuishwa na eneo maarufu linaloitwa Zatoka linalopatikana katika eneo la nchi ya Ukraine, ambapo watu hupatumia kama sehemu ya kuweza kupumzika. Lakini sasa kutokana na mashambulizi ambayo yameweza kufanyika, basi eneo hilo limeweza kupotea moja kwa moja. Asante kwa kuichagua Go Rock Media. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.